Watu wa Manyoni, punga mkono tusalimiane namna hii. Asante, ninawashukuru sana. Hii ni asubuhi, najua ni kali, saa 6 sasa hivi, si ndio? Mmeacha shughuli zenu kuja kutusikiliza, tunawashukuru. Huu ni upendo mkubwa. Wale wenzetu wakiitisha mkutano kama hivi lazima shule ifungwe. Uongo kweli? Watu watoke mpaka Itigi ndio waje hapo. Alafu nyie mmekuja asubuhi, mchana yote hii, najua kali, mtusikilize. Na sisi tuko kwenye ziara ya chama yenye ujumbe maalum ambao wote mmeusikia, si ndio? Inaitwaje? No reforms. Kumbe nyewe watu wa Itigi wajanja sana. Manyoni mmeishaipata, si ndio? Mzee, rekebisha basi, tukimaliza ndio tuongee. Mixer yenyewe una gonga gonga, mwagia maji. Ina short. Kwa hiyo tuko kwenye ziara ya chama inayoitwa No Reforms No Election. Maana yake ni nini? Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sawa sawa. Na kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi? Lakini la pili, uchaguzi una umuhimu gani kwenye maisha yako as an individual, kama mwananchi? Uchaguzi una umuhimu gani kwako? Na tunapenda tuwe tunafafanua sana na kwa kujirudia rudia. Nimefanya kwa makusudi nchi nzima mpaka tutakapomaliza. Message nitakayoisema Itigi, nitaisema Manyoni, nitaisema na kwingine, japo nitazungumza na mambo ya maeneo hayo, kwa sababu wazungu wanasema all politics is local. Lakini tutazungumza message hiyo hiyo ili tuwe wote kwa pamoja kwa nchi nzima tuelewe ni nini tunachokipeleka kwa wananchi. Tuko kwenye matatizo makubwa kama nchi, makubwa sana. Na wakati mwingine wale ambao hawajui wana unafuu mkubwa. Mambo ya nchi hii wakati mwingine bora usiyajue, kwa sababu ukiyajua unaweza ukaugua pressure, ukaona watu wanavyoishi, ukaona maisha yanavyochezewa na viongozi ambao tulitegemea wabadilishe maisha yetu, alafu ndio wanaumiza maisha yetu. Unapata shida kubwa sana. Kwa ndugu zangu wa Manyoni, kwa nini Chadema tumefikia sehemu ya kusema no reforms no election? Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwa nini tumefikia hapo? Tumefikia hapo baada ya kujiridhisha, baada ya chaguzi tatu kuthibitisha kwamba nchi hii uchaguzi hauwezekani tena. Uongo kweli? Tangu mwaka 2019 sisi tulikuwa tunaongoza sehemu kubwa tu ya nchi hii, vitongoji na vijiji. Hapo jirani yenu Lissu, kati ya vijiji nafikiri 42 alikuwa anaongoza 41. Uongo kweli? Alikuwa anaongoza madiwani. Ukija Tarime tuna vijiji 88, sisi Chadema tulikuwa na 66, CCM walikuwa na 22. Tuna vitongoji 500. Chadema tulikuwa na vitongoji 380, CCM walikuwa na 120. Tuna madiwani 26, Chadema tulikuwa na 16, CCM walikuwa na 10. Na mimi nilishinda ubunge, na mjini tulishinda ubunge, na tukashinda halmashauri, na halmashauri nyingi Mwanza, Moshi, Arusha, Dar es Salaam, halmashauri zote za majiji na miji mikubwa zilikuwa zinaongozwa na Chadema. Ilipofika 2020, ilipofika 2000, hiyo ni 2014 na 15. Ilipofika 2019, Chadema tuliokuwa tunaongoza vijiji 66 pale Tarime, tukapoteza vijiji vyote tukapata sufuri. Kati ya vitongoji 380 tuliokuwa tunaongoza tukapata 0. 2019 hiyo. 2020 tukapoteza wabunge wote. Tulikuwa na wabunge 72 tukabaki na mbunge huyu. 2024 mwaka jana, mnakumbuka yaliyotokea. Wagombea wetu wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika, wa CCM ndo wanajua. Wagombea wetu wanaambiwa wamekosea kujaza fomu, wa CCM hawakosei. Mimi nilikuwa kwenye timu ya maridhiano iliyoundwa na chama chetu kwenda Ikulu kukutana na Rais Samia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022 tukiongozwa na mwenyekiti Mbowe. Rais Samia akatuambia, mimi ni Muislamu, sitaki dhuluma. Nchi hii kuna watu wamefanyiwa mambo mabaya. Hayo ni maneno yake tukiwa Ikulu. Tutabadilisha nchi hii. Akaunda vitu vinaitwa, mnazisikia kitu kinaitwa 4R's. 4R. Moja, reconciliation kwa Kiingereza. Kusema reconciliation maana yake nini? Kusuluhishana, kupatana, kuondoa chuki na maovu yaliyokuwepo. Pili, rebuild. Rebuild maana yake nini? Kujenga upya, ujenzi mpya. Kurebuild ina maana anatambua kuna kitu kilikuwa kimejengwa, sasa kimeangushwa, anakirebuild tena. Reforms tunazodai, mabadiliko, badiliko mbalimbali ya sheria, katiba na nini. Na ya tatu, resilience. Resilience, kuvumiliana, kustahimiliana. Akatuambia anatambua kwamba sisi ni wapinzani na lazima tufanye wajibu wetu wa kipinzani. Tunapewa ruzuku na serikali ili tufanye kazi hiyo, kumpinga yeye na tulete sera zetu, tushinde, tuongoze nchi hii. Kwa hiyo akasema atatengeneza kitu kinaitwa resilience. Ndio hizo mnazosikia 4R: rebuild, reconciliation, resilience and reform. Nikiwauliza nyie Itigi, Manyoni, sio kwa nini Itigi imekaa kichwani kwangu mkutano wa pili. Nikiwauliza nyie Manyoni, alisema ukweli uongo? Watu hawatekwi nchi, watu hawatekwi. Uchaguzi aliyotuahidi, tumeenda kwenye uchaguzi mwaka jana Novemba, nini kilichotokea? Mauaji kwenye kitongoji, watu wetu wameondolewa, akiwemo mwenyekiti wetu wa vijana. Yuko wapi? Njoo bana. Nani? Mahinyila. Huyu kijana ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Ni miongoni mwa mawakili 56 wanaomtetea Lissu, na yeye yumo. Pamoja na uwakili wake, wazungu wanasema charity begins at home. Amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, akapata degree, akaenda law school, ni wakili kama Tundu Lissu. Akaenda kugombea kijiji. Hebu fikiria hiyo humbleness kwamba mimi ni wakili, ni msomi na kazi zangu, naenda kugombea kwa ajili ya watu wangu. Akaenda kijijini kwao kinaitwa Berege. Mtendaji wa kijiji anayepitisha fomu akamkata jina eti hajui kusoma na kuandika. Sijui hata mnacheka nini? Yaani kuna vitu vinafanyika nchi hii unajiuliza, hawa watu wanataka wachome hii nchi moto ili iweje? Unamkata mtu mwenye degree, anamzidi mpaka mtendaji, anaambiwa hajui kusoma na kuandika. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa TAMISEMI ambaye by the way ni mkwe wa Rais Samia, amemoa mtoto wake Mchengerwa, anasema waliondoa wagombea wa upinzani 26,500 kwa sababu hizi au zile.
Wakawaondoa kwamba hawajui kusoma na kuandika, wamejaza akiwemo Mahinyila wakili hajui kusoma na kuandika, kwamba chuo kikuu cha nchi hii namba 1 kinatoa graduate wasiojua kusoma na kuandika. Ni mambo ambayo yanatukanisha nchi hii, yanadhalilisha nchi hii kimataifa. Tunaonekana kama taifa la hovyo kwa sababu ya watu wajinga walioko madarakani. Sasa kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Na uchaguzi una kitu gani katika maisha yako kijana wa Itigi? I mean Manyoni, mtanivumilia tu vyovyote. Uchaguzi una umuhimu gani kwenye maisha yako? Hii hapa ni katiba yetu ya nchi.